بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 25 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Zaka kutoka katika kitabu Al-Mulakhas Al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na zaka ya wanyama, ikiwa usiku wa leo insha Allah taala tutazungumzia zaka ya kondoo na mbuzi. قال حفظه الله تعالى: ثالثا زكاة الغنم. Na ghanam ingia ndani yake kondoo na mbuzi. قال الأصل في وجوب الزكاة في الغنم السنة والإجماع. أصل katika wajibu wa kutoa zaka kwa mnyama kondoo na mbuzi ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijma', bimaana hakuna ikhtilaf baina Waislamu kuwa ni wajib kutoa zaka ya kondoo na mbuzi. ففي الصحيح عن أنس أن أبا بكر كتب له: هذه فريضة الصدقة التي فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين والتي أمر الله بها رسوله، إلى أن قال: وفي صدقة الغنم في سائمتها، أي التي ترعى، إذا كانت 40 إلى 20 و100 شاة. الحديث. الشاهد نكوى faradhi au wajibu wa kutoa zaka ya kondoo na mbuzi ni jambo ambalo limethubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia lina ijma' ya Waislamu. Hapa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alipoandika akasema, hadhihi faridatu sadaqa allati faradaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala almuslimin wallati amara Allah biha rasulahu. Kwa hivyo hii ni dalili iko wazi juu ya wajibu wa kutoa zaka ya kondoo na mbuzi. Kisha akataja na nisab, akasema wa fi sadaqati alghanami fi saimatiha, na hapa akataja mojawapo katika masharti ambayo yakipatikana mbuzi na kondoo watatolewa zaka, nao ni wale ambao wanaochunga nje na kula miti na mimea ambayo hana kulfa na uzito yule anayefuga wale wanyama. Idha kanat 40 ila 20 wa 100 shatun, kama tutakavyoeleza biidhnillahi ta'ala. قال فإذا بلغ مجموع الغنم 40 ضأنا كانت أو معزا، wakitimia mbuzi au kondoo au mbuzi wakitimia idadi yao 40, fafiha shatun wahidatun, hapo itamlazimu anayemiliki kondoo hao au mbuzi hao kutoa mbuzi mmoja. Wa hiya jadha'u dha'nin au thaniyu ma'zin, na ni jadha katika dha'n ambao ni kondoo, au thaniyun katika ma'az ambao ni mbuzi. Kama tutakavyoona hapa ni nani jadha katika kondoo na ni nani thani katika mbuzi. Lihadithi Suwaid ibn Ghafala qala atana musaddiq rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ay amilu sadaqa. Musaddiqu ni amilu sadaqa, yule ambaye akusanya zaka. Na ikija musaddiqu bishadda itakuwa alladhi yatasaddaqu, yule ambaye yeye ndio yotoa ile zaka. Lakini ikija kwa sad ambayo haina shadda, musaddiqu, itakuwa kusudiwa nani? Yule anayetumwa kukusanya zaka. قال أتانا مصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم أي عامر الصدقة، وقال أمرنا أن نأخذ الجذعة من الضأن والثنية من المعز، وجذع الضأن ما تم له 6 أشهر. وهذا كذلك في الأضحية، اللي شرط pia liko katika nini? Udhiya. Jadha katika kondoo, ad-dha'n, ma tamma lahu 6 ashhurin, ni kondoo ambaye ametimiza miezi 6. Wa thaniyul ma'zi ma tamma lahu sanatun, na kwa mbuzi atolewa thani, na ni yule ambaye ametimia mwaka mmoja. Kwa ikiwa atatolewa kondoo katika ile zaka, italazimu ile kondoo awe ashapita miezi mingapi? 6. Na ikiwa atatolewa mbuzi, italazimu ile mbuzi awe amepita mwaka mmoja. Kwa ikiwa mtu akushika, yani kuwa ni thani ama ni jadha ni nini, ajue tu kuwa kwa kondoo ni miezi 6 na kwa mbuzi ni mwaka mmoja. Qala wala zakata fil ghanami idha naqasa adaduha an 40. Na hapa Sheikh Al-Fauzan asherehesha tu na kuweka wazi zaidi suala la nisabi ya mbuzi na kondoo, kuwa ikiwa ni chini ya 40 halazimiki mtu kutoa nini? Kutoa zaka. Wala zakata fil ghanami idha naqasa adaduha an 40, ikiwa idadi yake imeshuka chini ya 40, bimaana kwa mfano wako 39 bado haijamwajibikia zaka mpaka watakapotimia 40. لحديث أبي بكر في الصحيح وفيه فإذا كانت سائمة الرجل ناقصة عن 40 شاة شاة واحدة فلا شيء فيها إلا أن يشاء ربها. Kwa hivyo ikiwa wale wanyama mbuzi au kondoo idadi yao itapungua chini ya 40, hata kwa mbuzi mmoja au kondoo mmoja peke yake akapungua, basi fala shay'a fiha, haijafika nisab hata alazimishwe kutoa zaka, illa an yashaa rabbuha, ikiwa yeye mwenyewe atataka kutoa atatoa, lakini sheria bado haijamlazimisha. Mpaka hapa tulipofikia tuelewana. Tayeb, si baadaye huwa mimi nasikia tumesikiza lakini hatukuelewa chochote. Sasa nenda taratibu ili tuelewane pole pole tu inshallah. فإذا بلغ مجموع الغنم 121، idadi ya mbuzi au kondoo ikifika 121, wajaba fiha shatani, hapo itabidi au italazimu watolee mbuzi wangapi? Wawili. Sasa hapa kabla sijasonga mbele, kuanzia 40 ikiwa watafika 60, zaka bado ni ngapi? Ni moja tu, ile waksi ile kizidi haina neno. Ikiwa watafika 100 bado ni mbuzi wangapi? Moja. Ikiwa wamefika 120 bado yotoa moja.
Mpaka ifike 121. Hapo hapo yabadilika ya wangapi? Wawili. Sawa. Sasa yaanza kwenye wawili. Qala لحديث أبي بكر الذي مر معنا قريبا وفيه فإذا زادت على 20 و100 ففيها شاتان، وكزيد زيد ya 120 hapo watatolewa mbuzi wawili. فإذا بلغت 201 wakifika 201 wajaba fiha thalathu shiyahin, hapa itawajibika kutoa mbuzi ngapi? Tatu. Ikifika 201, bimaana kuanzia 121 waanza kutoa mbuzi wangapi? Wawili. 180 wawili, 200 wawili, 201 ndio waanza kutoa ngapi? Tatu. Sasa tuenda vizuri. طيب، لحديث أبي بكر وفي فإذا زادت على 200 ففيها ثلاث شياه، wakizidi zaidi ya 200 bimaana 201 sasa kwenda huko atatoa mbuzi ngapi? Tatu. Lakini hapa kuna kitu malahidh, tofauti ya zaka ya mbuzi na ya ngamia na ya ng'ombe. Nafikiri muona hapa yaangaliwa idadi, haiangaliwi umri wa yule mbuzi anayetolewa baada ya kuwa tayari ashafika miaka au mwaka mmoja kamili. Sio tuelewana? Yani bimaana, kwa mfano katika ng'ombe wakifika idadi hii watoa tabia, mfano wakifika idadi hii watoa musinna, mfano kama hivyo. Yani kila idadi ikienda yabadilika yule mnyama anayetolewa, sio kama katika ngamia mwanzo anza na bint akhab, kisha uenda kwenye bint labun, kisha uenda kwenye hiqa, si haqa, hiqa. Ukitoka kwenye hiqa uenda kwenye nini? Jadha, sio? Muone hiyo tofauti. Lakini kwa mbuzi wote ni yule yule tu, yule yule anayetolewa katika kuanzia ile ya kwanza unapoanza 40 kwenda mbele ni yule yule mbuzi, haibadiliki. Hii ni muhimu kufahamu kwa sababu kuna hukumu huko mbele tutataja za tofautiana baina ya mbuzi na ng'ombe na ngamia katika kutoa, ni tofauti kabisa, ndio maana hukumu yake iko tofauti. Tayib, qala huna فإذا بلغ 201 وجب فيها ثلاث شياه لحديث أبي بكر وفيه فإذا زادت على 200 ففيها ثلاث شياه. Kwa hivyo mpaka sasa tumefikia 201. 201 toa mbuzi ngapi? Tatu. Haya. ثم تستقر الفريضة فيها بعد هذا المقدار. استقرار sasa. Baada ya kiwango hiki sasa yaishia hapo sasa. Yani bimaana hakuna idadi tena maalum imewekwa pale, ikifika hii na moja atatoa mbuzi kadhaa. La, yao vipi? Fayataqarraru fi kulli mi'atin shatun, katika kila 100 atatoa mbuzi moja. Baada ya ngapi? Baada ya 201. Sawa. Kwa hivyo itaenda 201 atoa mbuzi watatu, sio? Itaenda mpaka 299 bado yatoa mbuzi wangapi? Watatu. Ikifika 300 watatu. Sawa, sasa ishapita huko. Kwa hivyo ikifika 300 sasa fi kulli mia sha, fi kulli mia sha, sasa iwa istiqrar. Tayib, imfika 350 wanne vipi sasa? Tatu vile vile mpaka ifike ngapi? 400. Ikifika 400 utatoa ngapi? Wanne, wa hakadha. Na hii ndiyo akbar waks fi bahimatil an'am, yani ile tofauti baina huku na huku ndio kubwa kabisa katika zaka ya wanyama, yani mbuzi na kondoo katikati yake kuna nafasi kubwa sana. Bimaana mtu kutoka katika 300 mpaka 399 bado atoa idadi ile ile, wangapi? Watatu, mpaka afike 400. Akifika 400 atatoa ngapi? Wanne.
Ataenda hivyo mpaka afike ngapi? 500. Akifika 500 ndio atatoa mbuzi ngapi? 5, wa hakadha. Nafikiri mshaelewa istiqrar vile imetokea. طيب قال ففي 400 أربع شياه، وفي 500 خمس شياه، وفي 600 ست شياه، وهكذا. Nafikiri hivi tumeelewa vizuri. قال ففي كتاب الصدقات الذي عمل به أبو بكر رضي الله عنه حتى مات، وعمر حتى توفي رضي الله عنهم، فيه وفي الغنم من 40 شاة شاة إلى 20 و100. Kwa hivyo katika zaka ya kondoo na mbuzi kuanzia 40, min 40 shatan. Qala wa fil ghanami min 40 shatan shatun fi 20 wa 100. Katika mbuzi na kondoo wakifika 40 atatoa mbuzi mmoja au kondoo mmoja mpaka ifike 100 na ngapi? Na 20. Na umri wa kondoo na mbuzi tumeeleza. Fa idha zadat shatun, ikiwa itazidi kwa mbuzi mmoja bimaana 121, fafiha shatani ila 200, atatoa mbuzi wawili mpaka afike 200. Fa idha zadat wahida bimaana 201, fafiha thalathu shiyahin ila 300, hapa atatoa mbuzi tatu mpaka afike 300. Fa idha zadat ba'du falaysa fiha shay'un hatta tablugha 400, ikizidi zaidi ya 300 sasa hapa haiongezeki, bimaana itabakia ni ngapi? Mbuzi tatu vile vile mpaka ifike ngapi? 400. Fa idha kathurat alghanamu fa fi kulli mi'atin shatun. Baada ya hapo sasa katika kila 100 atatoa mbuzi mmoja. Rawahu al-khamsatu illa an-Nasa'i. Umeeleweka hii mpaka hapa nikufikie? Kiufupi hii ndio zaka ya nini? Zaka ya mbuzi. Sasa baada ya hapo Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ataanza kuzungumzia al-mukhraj fi zakati al-an'am, yani kile kinachotolewa katika zaka ya wanyama. Ni kitu gani kinachotolewa katika zaka ya wanyama? Hapa atazungumzia sifa ya wanyama ambayo haifai kutoa na sifa ya wanyama ambayo yafaa kutoa, na ikiwa itatokea masail ndani yake. Kwa mfano mtu mbuzi zake zote mgonjwa, atatoa vipi zaka? Au kwa mfano mtu mbuzi zake zote ni ndogo, atatoa vipi zaka? Mwingine zingine mgonjwa, zingine ziko sawa, atatoa vipi zaka? Hayo yote hayo insha Allah taala yatafuata baada ya hapo biidhnillahi taala. Lakini kwa sasa tushikeni hii zaka ya mbuzi. Sasa hivi nina hakika mmenielewa ninachokizungumza, lakini kushika hizo idadi kuanzia hapa mpaka hapa, mbuzi ngapi kuanzia hapa, watu watakimbilia wafike 400 tu ili waanze kutoa mmoja mmoja. Lakini huku chini ni muhimu pia kushika kuanzia ngapi mpaka ngapi, watoa mbuzi ngapi, ni muhimu sana ieleweke. Wallahu almusta'an. Insha Allah taala al-mukhraj fi zakati al-an'am tutakuja kuzungumzia kesho biidhnillahi taala. نكتفي بهذا القدر. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم.